Sam Chaupole ni mtu ambaye anapandisha ngoma za Konde Gang katika digital platform zote.
Kwa ni kama IT wao.
Yeah, Sam Chaupole ni aitwa Konde Gang. Of course mimi kwangu iliniuma sana kwa sababu kwa mara ya kwanza nakutana na hizo taarifa. Kuna brother zangu mmoja yuko USA anafuatilia sana Konde Gang. Alinipigia simu, nakumbuka ilikuwa mida kama saa 6 za usiku. Akaniambia, my brother, nasikia habari za chini chini bro, why Konde anafanya hivyo? Nasikia country anaondoka, Chidi Kili wanavunja mikataba wanaondoka. Niliwaza sana, nikampigia simu my brother Chaupole Sam.
Sam ni manager wa Ibra.
Sam Chaupole ni mtu ambaye anapandisha ngoma za Konde Gang katika digital platform zote.
Kwa ni kama IT wao.
Yeah, Sam Chaupole ni aitwa Konde Gang.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion ni kuelekea Afro East Carnival ya Konde Boy, Harmonize, of course na jamii nzima ya Konde Gang. Ruge Konde Gang, moja kati ya mashabiki kindakindaki, lakini sio mashabiki, mwanafamilia wa Konde Gang, kwa sababu ndo mtu pekee ambaye amefanikiwa Harmonize kumfollow na anafuatilia karibia kila post ambayo amekuwa akiiweka. Niko naye hapa. Ruge, mambo vipi?
I say, what's up bro, niko poa kabisa.
Naona Harmonize amekurisisha fujo.
I say hatari sana. Jeshi.
E bwana, tunaelekea Afro East Carnival, moja kati ya matamasha ambayo yalikuja yakagoma, yakaja yakagonga mwamba, leo inafanyika. Umejipanga vipi by the way?
I say nimejipanga, nisemeje? Yani itakuwa ni bonge la show kubwa sana. Nimejipanga vizuri sana kwa sababu kwanza ilikuwa ni kama ngekeo fulani hivi, kwa sababu ni show ambayo ilikuwa ifanyike tarehe 28 mwezi wa 11 2020, ikazinguliwa na COVID-19, so ikabaki ni kama kiporo. Lakini tarehe 5 mwezi wa 3 lazima kinuke sana pale Tabata shule. Itakuwa bonge la show, yani itakuwa ni bonge la show ambayo itaacha historia kubwa sana katika ardhi ya Mama Samia.
E bwana, by the way, ilipoahirishwa mara ya kwanza Konde Gang mlijisikiaje? Mlikuwa na maono gani juu ya ile show?
Aisemi kwanza nilijisikia vibaya kwa sababu ni show ambayo ilitegemewa ipandishe wasanii wote waliojitokeza katika Afro East Album. Unazungumza kina Burna Boy, Young Scares, wakina Khaligraph Jones, wote wakina Bam, bila kumsahau Mr Blue Blaisa. Kwa hiyo ni show ambayo ilitegemewa kufanyika siku 3 Uhuru Stadium, lakini ilivyo ahirishwa, of course mashabiki wengi sana wa Konde Gang hawakupendezwa kwa sababu walikuwa washajipanga sana na hiyo carnival, lakini tukasema hatuna namna, ngoja tusubiri tarehe nyingine tena ili tuweze kuisimamisha Dar es Salaam na dunia nzima, au tuseme dunia nzima. Ndio bro.
Unaongea kwa kujiamini bwana, hatari. By the way, kwa this time around nimeona Harmonize amekuwa na rest in death sana ya wasanii ukiwemo kutokea Kenya, kutokea Nigeria kama ambavyo nasema kina Scaries najua atakuwa hapa na wasanii wengine wakubwa. Msanii gani ambaye nyie kama Konde Gang mnatamani kuhakikisha kwamba anakuwepo? Yani wewe especially wewe Ruge, nani ambaye unatamani kuhakikisha kwamba unamuona siku hiyo? Umeonana na Hamo, umeonana na Ibra, umeonana na Angela, umeonana na Kiri, Chidi, nani ambao unatamani kumuona sasa kwenye hiyo siku?
I say bro, katika hilo jukwaa la Afro East na naam sana ya kuonana na msanii my brother from another way Kampala, Eddy Kenzo. Of course nakumbuka Eddy Kenzo ni msanii ambaye ana history kubwa na Konde Gang, kwa sababu ni msanii ambaye aliweza kutoa hiti ya kwanza Harmonize ana left upande wa pili. Ilikuwa inaitwa Inabana. Kwa sababu ni msanii ambaye namsubiria sana sababu na historia naye kubwa sana. Nakumbuka Inabana niliweza kutoa video clip yangu, Harmonize aliweza kuiposti Instagram, akamtagi Eddy Kenzo akasema bro, njoo uone mwana anajikuta jeshi. Kipindi kile nilikuwa sijawa mkubwa sana. Kwa hiyo natamani sana kumuona Eddy Kenzo katika jukwaa la mitaa 200 tunaita ile jukwaa itapigwa mita 200 pale Tabata shule. So itakuwa ni vibe kubwa sana. Ukiachilia mbali na Eddy Kenzo, my brother from another mother Nairobi, tunamzungumzia rais wa muziki sasa hivi pale Kenya. Tumetoa naye ngoma Women, of course my brother, Mungu wangu,
Nadhani unamzungumzia nani? Otile Brown.
Otile Brown. Otile Brown ndio bro. So,
Bwana, nyewe mna mambo mengi mpaka mnasahau.
of course bro, kwa sababu wasanii tunakuwa nao wengi, sometimes majina sometimes yananyanyuka, sometimes unakuta una feri.
Okay, sawa. Afro East bwana, nimeona pale ukiachana na hiyo list ya wasanii wengine kutokea nje, of course umemtaja Khaligraph Jones kutokea Kenya, umemtaja pia Otile Brown, umemtajia Eddy Kenzo kutokea nchini Uganda, Scares kutokea nchini pia Nigeria. Pale Konde Gang penyewe, najua hata wao pia, najua kuna mtu ambaye unamkubali sana, kuna mtu ambaye unamkubali kawaida, lakini kuna kwa ujumla wake unawakubali wote. Nani ambaye anakunyimaga usingizi, yani kama hajatoa nyimbo muda mrefu lazima unasema da?
Da brother, Konde Gang ukiachilia mbali na CEO Chinga baba.
Chinga.
Chinga na appreciate sana kwa sababu ni msanii ambaye akipanda stage ana mchezo.
Sawa sawa.
Ana mchezo na stage. Kwa hiyo nategemea kuona vibe kubwa la Chinga pale Tabata. Nategemea kuona vibe kubwa sana la Angela. Of course ni queen ambaye anafanya vizuri katika industry ya Bongo Flava. Nadhani hakuna mtu ambaye anaweza akanipinga. Ni kizazi cha watoto wa kike ambacho kinakuja kwa kasi sana katika mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo nategemea amsha amsha kubwa sana kwa my brother Killy, my brother Chidi. Kwa hiyo itakuwa ni bonge la show. Itakuwa ni bonge la show kubwa sana Afro East Carnival.
Bwana ni hatari, anakuambia ni bonge la show, yani anajiamini mwamba ni noma na nusu. This time around ukija kwenye industry ya mziki wa Konde Gang, of course tumeona kuna baadhi ya tetesi za kujiondoa kwa baadhi ya watu, lakini pia kuna baadhi ya tetesi za baadhi ya watu wengine pia kubakia. Nadhani pia na wewe ilijitokeza kwako ikawa kidogo imekushakisha kidogo uliposikia kwamba Konde Gang inagawanyika, Killy Chidi anaondoka, Country anaondoka. Ulikuwa na picha gani? Yalikuwa ni maneno ya mitandaoni tu ama pia na wewe at least ilikuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo havikukaa sawa?
Of course mimi kwangu iliniuma sana. Kwa sababu kwa mara ya kwanza nakutana na hizo taarifa. Kuna brother zangu mmoja yuko USA anafuatilia sana Konde Gang. Alinipigia simu, nakumbuka ilikuwa mida kama saa 6 za usiku.
Sawa sawa.
Akaniambia, my brother, nasikia habari za chini chini bro, why Konde anafanya hivyo? Nasikia Country anaondoka, Chidi, Killy wanavunja mikataba wanaondoka. Niliwaza sana, nikampigia simu my brother Chaupole Sam.
Sam ni manager wa Ibra.
Sam Chaupole ni mtu ambaye anapandisha ngoma za Konde Gang katika digital platform zote.
Kwa ni kama IT wao.
Yeah, Sam Chaupole ni aitwa Konde Gang of course. Kwa hiyo iliniuma sana. Nikaanza kufuatilia vyanzo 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 vyanzo, kwa sababu nisingeweza kumpigia Amo simu moja kwa moja kwa sababu namheshimu kama sio, hata kama ni kweli labda kuna chanzo kwa nini imetokea hivyo mpaka mgawanyiko unatokea. Lakini baadaye nilishusha jazba. Mimi ni mtu wa kwanza kuwashusha jazba hata mashabiki wengine wa Konde Gang katika magrupu mbalimbali. Bwana, tutulie, tusubirie, tutaona ukweli utakao kuja mbele. Lakini mwisho wa siku ni kweli kisi lisemwalo lipo, aliondoka my brother Country Boy, Country Wiz Gaddafi. Tukazipata habari zake. Bahati nzuri official page Konde Gang iliposti Harmonize kupitia Insta story, tukaona party Harmonize alivyomfanyia Country. Kwa hiyo tukambless Country. So sisi tutaendelea kusupport muziki wako. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliniuma sana, lakini baadaye nikaja kurelax baada ya kujua ukweli wake.
Mwanasibiri nilikuwa napiga story na Ruge kuelekea Afro East Carnival, moja kati ya matamasha makubwa ambayo yameandaliwa na Konde Gang, na of course Ruge akiwa kama mwanafamilia, nadhani ametupa mambo mengi sana kuhusiana na hiyo wasanii bwana na ushabiki pia ndani yake. So cha kufanya wewe endelea kwa sehemu ya Has_Billion, lakini pia tuambie kwa njia ya comment hapo chini. Wewe unategemea nini kwenye hiyo Afro East? Ni msanii gani ambao unategemea kumuona? Ruge ameniambia. Kwako mwana Has_Billion, ni msanii gani pia ambao unategemea kumuona kwenye Afro East Carnival? Una lipi la kumwambia Konde kuhusiana na hii Afro East Carnival?
Of course mimi la kumwambia Konde ni kwamba kwanza nimpongeze, ameandaa kitu kikubwa sana, kwa sababu unajua msanii kama msanii yeye kuandaa carnival kubwa kama ile pale sio kitu kirahisi sana bro. Nampongeza sana na niendelee kumpa moyo kubwa zaidi kwamba kwa kile Anachokifanya kila siku, sisi tuko nyuma yetu. Of course especially mimi Ruge Konde Gang niko nyuma yake. Kwa hiyo nimpe moyo kwamba tutajaza sana Tabata. Tabata ni home city. Kwa hiyo tutajaza sana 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 Tabata bro. Yeah, tutajaza sana.
Endelea kwa sababu Has_Billion, mimi kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha kwamba nakuweka karibia na kila exclusive ambayo nitakuwa nimeipokea kwa kile ambacho pia kitakuwa kinaendelea kujitokeza. Mwana Has_Billion, make sure umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uweze kuendelea kwa sehemu ya Has_Billion. Bwana, asante sana kwa time.
Aisee, shukrani sana. Na niendelee kusema kwamba msiwe nyuma katika kusupport mziki wa Konde Gang na mziki wowote ule ambao unafanyika katika ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Nawapenda sana HBTV na niseme kwamba hakuna kama nyinyi, na wasupport sana, nawapenda sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na